Baraza Kuu la Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kupitia wajumbe wake na viongozi wakuu wa chama limeketi leo jijini Dar es Salaam. Na miongoni mwa ajenda ambazo zimejadiliwa na baraza hilo, kati ya ajenda 7 ni kupitisha wagombea kwa ngazi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, urais wa Zanzibar, lakini pia mgombea mwenza wa urais kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mara baada ya kupitisha majina hayo, wagombea hao watatu walipata nafasi ya kunadi sera zao mbele ya baraza hilo.
Tunaingia katika uchaguzi wa mwaka 2020. Moja, tunahitaji umoja wa chama chetu. Pili, tunahitaji utayari, na utayari huo kama nilivyosema mwanzoni, ninao, ninataka, ninaomba na ninasimama mbele yenu kuwaomba tena, ikiwapendeza. Imani yangu itazaa imani, na ikiwapendeza mniruhusu kupeperusha bendera hii ya chama chetu.
Ndugu zangu, dhamira yangu ni kusimamia mapambano ya dhati dhidi ya adui anaotuondolea haki yetu. Adui huyo sio mwingine ni rushwa na ufisadi.
Mgombea urais wa CHADEMA lazima awe mwenye historia ndani na nje ya chama ya kuaminika kwa msimamo wake. Pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, mgombea wa CHADEMA lazima awe ni yule mwenye uwezo wa kuamsha na kuunganisha nguvu kubwa ya umma inayohitajika ili kushinda uchaguzi mkuu huu.
Mapema kabla ya kupitisha majina hayo, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Freeman Mbowe alipata nafasi ya kuzungumzia endapo chama hicho kitaingia katika ushirikiano wa chama kingine chochote katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba 28 mwaka huu.
Tuna sababu ya kujifunza. Lakini tutambue wakati wote chama cha siasa ni watu. Ili muweze kuwa chama kinachokuwa, lazima utamaduni wa kuwapata wanachama wapya, viongozi wapya, watu wapya uwe ni utamaduni wa kudumu katika chama cha siasa. Nalisema hili kama kiongozi mkuu kwamba chama hiki tumekijenga kufika hapa kwa sababu siku zote tumefungua milango ya chama hiki. Tumeruhusu watu waje hapa kwa mamia, tumeruhusu watu waingie chama hiki kwa maelfu. Wako waliotoka Chama cha Mapinduzi. Hapa dakika chache zilizopita katambulishwa kiongozi wa kafu, mmesimama mnashangilia. Ni kwa sababu chama hiki tumekijenga kuwa chama cha watu.
Mkutano mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA unatarajiwa kufanyika hapo kesho katika ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.